Na Harmonize, acheni unafiki. Kwanza hela kunipa mimi ana kiufupi. Sawa? Hela kunipa mimi ana. Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi. Situmiwi. Mimi nimenyoka hivi. Sasa mimi babake mdogo Harmonize au? Babake mdogo.
Uliposti, lakini uliposti kwamba utakuwa ni MC.
Kufanya nini? Aha, kwa shida yenyewe kuto kuniona eneo tu hiyo. Aha. Safi kwema.
Uko busy na wateja bwana kwenye banda lako.
Si unajua mimi mtu wanapenda kamneso. Watu wanapenda kamneso, watu wanapenda kudamshi, watu wanapenda kutakata. Kwani wewe unapenda uso wako una ukungu kama uko kiela? Mambo kama haya.
Sasa hebu tuambie labda bidhaa gani ambazo ziko hapa siku ya leo? Maana nimeona wadada wamekuja hapa kwa wanachagua chagua bwana.
Mimi product ninazouza hapa kuhusiana na mimi mwenyewe. Hapa ndio maana ikaitwa Kumbuka Mdabuko. Hapa unadabuka. Hata kama una sura kama baba yako kufikia, hapa unadabuka. Ndio maana ikaitwa Kumbuka Mdabuko. Hapa kuna product brand yangu kabisa ambayo Kumbuka Soap. Watu wengi wanajiuliza Kumbuka anapaka nini? Sasa nimekuja kuwaletea vitu. Na hii baada ya watu wengi kutapeliwa huko mitandaoni na watu ambao wanajifanya wakina Kumbuka. Nikasema hapana, kwa nini sije na product yangu mwenyewe? Nikafanya kitu ambacho kizuri. Ukiangalia mimi kuna vitu navipaka ambavyo vinafanya mimi niwe hivi. Kwa hiyo nikaambia leo nimewaletea product ya sabuni, sabuni yangu iko ambayo Kumbuka Mdabuko Soap iko hapa, lakini niko na mdogo wangu pia Zoo Correction, ana vitu vingi vinavyohusiana, vipodozi, mafuta, handbag, vitu vingi, lakini mimi kikubwa zaidi ukienda kwenye banga la Kumbuka ni mdabuko, kuna selam.
Mastaa mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia hizi dawa sawa, lakini matokeo yao yanakuwa tofauti.
Sasa wewe wanatapeliwa, si watu, kuna wengine matapeli. Ndio maana nikakwambia hivi, sina haja ya wewe kuambia mimi sabuni nimeitengeneza. Mimi ilinisaidia kwa matatizo yangu ya ngozi. Kwa hiyo nikaona siaba na mimi pia niwasaidie watu wengine. Sina kiwanda kidogo wala kikubwa. Unaona vizuri? Sina kiwanda kidogo.
Labda kuna mpango wa kuwasaidia wasanii ambao wameathirika na nani?
Unaona hii sabuni inavyofanya. Hii sabuni nikikwambia kitu wewe unaelewa hii. Sawa. Kwa hiyo wewe una nini? Ni kitendo cha kupaka tu.
Kumbuka Majaliwa. Eh bwana.
Mtoto wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Badilisha jina ghafla ghafla mzee.
Kwa kusema Kumbuka Majaliwa, sasa napendwa. Nimepata baba ambaye ananijali. Nimepata baba ambaye anaheshimika. Lazima na mimi pia ni maintain ile heshima ambayo ananipa. Kwa nini? Hii imekuwa ndani ya moyo. Kuna watu wangapi ambao wanamjua Mheshimiwa Waziri Mkuu? Lakini kwa nini Kumbuka? So ameamua kunipokea kama mtoto wake aliyemzaa. Na hata ni nafasi niliyopewa mimi ndo alafu mimi katika familia ndo first born. Hakuna mtu ambaye mkubwa zaidi yangu katika watoto wake wote. Kwa hiyo nasikia faraja pale hata wadogo zangu wanaposema Kumbuka Majaliwa kaja tumpigie Kasim kaka. Na fly, kwa nini sijiite Kumbuka Majaliwa? Ni ndio first born wa Majaliwa, Kasim Majaliwa. No mamba.
Unaona kabisa jina lako bwana, ulitumia vizuri jina lako kuweza kumpambania kijana bwana Makonde bwana.
Nani?
Kuweza kumrejesha bibie pale bwana mjengoni.
Nani?
Kubwa pale Kajala.
Unatumia sabuni au utumii sabuni? Usinitajie majina mimi hata kwenye chati cha kuzaliwa uyakuti.
Na utakuwa MC pale kwenye shughuli ya kijana.
Kwenye shughuli ya nani? Ya nani? Ya nani?
Kwenye shughuli pale ya kijana.
Ya nani?
Ya Hamo.
Sasa mimi babake mdogo Harmonize au? Babake mdogo.
Uliposti, lakini uliposti kwamba utakuwa ni MC.
Kufanya nini? Aha, kwa shida yenyewe kuto kuniona eneo tu hiyo. Aha, basi Watanzania mnapenda trend sana. Mimi ameileta kadi ya mwaliko, nikafanya kuposti ili kumuonesha mwaliko kadi yako ifanye nini? Na mimi pia ndio niweze kufanya, nimefanya promo watu wakajua kuna nini. Mkatae mkubali. Video yangu ndio ilitembea. Kujua watu kushtua, kuna nini? Wao walikuwa kimya kimya kama vile msiba wasuni. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo video yangu ndio imetrendisha watu kujua kuna kitu gani ambacho kinafanya nini? Kinaendelea. Kwa hiyo ni kiukweli. Unaona vizuri, sikuwepo kwa sababu nilikuwa na harusi Tanga. Kwa hiyo ikashindwa, nikafanya vile ili ajue kama kadi ifanya nini nimeipata. Na kusema mimi ndio nitakuwa MC hapo, unaona mapema ili kutia tu unogesho lile jambo. Lakini sikuwepo kwenye shughuli kwa sababu nilikuwa nishakula hela ya watu. Hivyo ndio maana hamkuniona. Na ningekuwepo pale ningekuwa sina ya kazi mngeniona. Hivyo.
Baada ya kumvalisha pete, maneno ni mengi sana mitandaoni. Watu wanasema kwamba kama kiki sio kweli. Nataka kwamba pete amemvalisha pete lakini ni kiki sio uhalisia.
Kiki ya nini?
Kwa upande wako unasemaje? Watu wanaamini kwamba labda kuna tatizo kati yako wewe na Harmonize, ndio maana hutujibu maswali. Kuna tatizo kati yako wewe na Harmonize
La nini?
linalofanya kwamba hautaki kujibu labda maswali.
Sasa angekuwa na shida mimi angeleta kadi ya mwaliko.
Watu wanasema kwamba uliambiwa kwamba wewe ndo ni MC lakini baadaye akaja Garabi.
Sije kuongea na Harmonize, acheni unafiki. Kwanza hela kunipa mimi ana kiufupi. Sawa? Hela kunipa mimi ana.
Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi. Situmiwi. Mimi nimenyoka hivi. Sasa mimi babake mdogo Harmonize au? Babake mdogo.
Uliposti, lakini uliposti kwamba utakuwa ni MC.
Kufanya hii? Aha, kwa shida yenu kuto kuniona eneo tu hiyo. Aha, basi ukipata watu watatu kwenye familia yenu kama mimi, mtaishi maisha raha sana. Mimi naaminigi kile ninachokifanya. Namshukuru Muumba, amenipa akili na nguvu na maarifa ya kuweza kujituma kupata kile ninachokitaka. Situmiwi.
Kwa hiyo hakukuwa na malipo maana yake hapo.
Sijawahi kuongea chochote yani. Si unanielewa Kiswahili changu kwambia hakuongea na mimi chochote. Na hata kama ingekuwa nataka mimi ndo niwe MC, ningeshindikana kwa sababu hela kunilipa mimi cha kwanza ana. Baba mimi waulize wanaofanyia event watakwambia dau langu.
Shingapi?
Sikuangalia usoni.
Shingapi?
Sasa unanitaka kwa sababu unajua nina kitu nacho. Huu ndo wakati wangu, ukiisha baba unapisha wenzio. Kwa this time nafasi kwa lazima ukinitaka fuata vigezo na masharti.
Kweli shu?
Lakini mimi pekee ndo mtu ambaye napanda ndege mpaka Jumatatu. Mimi sina kazi ya weekend wiki. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Kwa hiyo cha kwanza, hakuwasiliana na mimi kuhusiana na mambo ya MC, hakuwasiliana na mimi kwa kweli, na wala mimi nakwambia yani sikushushwa chochote. Mimi tu kinacho wa promote nyinyi, mimi nilifanya vile ili kuweza kumsaidia kupromote ile sherehe yake.
Hapo hapo tunataka tujue pia gharama zako zikoje.
Sabuni jamani, sabuni. Naomba maji. Dada nimiminie maji. Ndo nani? Ndo nakuonyesha. Na yaani mimi nakuonyesha kitu ujue. Hii sabuni.
Bwana, kama mnavyoona Dr. Kumbuka anauza sabuni ambazo ni product zake, anaonyesha mfano kabisa jinsi gani sabuni zake jinsi gani sabuni zinafanya kazi.
Kikai vumilia kwa sababu uso unatutumka kama mtu anauvuta hivi. Hilo nakupa tahadhari, maana usije ukaanza kukimbilia chooni. Hapa najikaza kwa sababu mimi nunda. Lakini uso unawamba hivi kama mtu anavuta ngozi. Kwa hiyo ukikauka ili povu tu, unafanya unasugua tu hivi. Kisha hapo unaenda unanawa tu maji yako basi. Sawa. Alafu sasa ukiona sugua vile, kajiangalie after and before. Sikupi wiki. Leo hii usiku asubuhi niletee hapa majibu. Kija hapa nimekumbuka hamna lolote, nakwambia shika tatu yako. Mimi nikikuonesha kitu, simu yangu iko wapi? Ndio nimuoneshe dada mimi nilivyokuwa, ndio utanielewa. Naomba simu.
Tunaenda kwa mifano bwana. Huyo ndio Kumbuka mwenyewe bwana.
Mimi nakupa kitu ambacho nitolee na Harmonize, acheni unafiki. Kwanza hela kunipa mimi ana kifupi. Sawa? Hela kunipa mimi ana. Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi. Situmiwi. Mimi nimenyoka hivi. Sasa mimi babake mdogo Harmonize au? Babake mdogo.
Uliposti, lakini uliposti kwamba utakuwa ni MC.
Kufanya hii? Aha, kwa shida yenu kuto kuniona eneo tu hiyo. Aha, na Harmonize acheni unafiki. Kwanza hela kunipa mimi ana kifupi. Sawa? Hela kunipa mimi ana. Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi. Situmiwi. Mimi nimenyoka hivi. Sasa mimi babake mdogo Harmonize au? Babake mdogo.
Uliposti, lakini
Kufanya hii?